Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametaka maafisa usalama mashariki mwa nchi hiyo kuwajibika katika kazi yao na kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika sehemu hiyo kwa kusambaratisha kabisa makundi ya wapiganaji. Tshisekedi ametoa amri kwa magavana wote kushirikiana na maafisa usalama pamoja na viongozi wengine kuhakikisha amani na utulivu vinarejea kote DRC ili kujenga uchumi wa nchi hiyo ambayo imekumbwa na migogoro kwa muda mrefu. Austere Malivika anaripoti kutoka Goma.
Katika mkutano kuhusu usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao umefanyika katika mji wa Bukavu, Kivu Kusini, Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameomba viongozi wote hasa magavana watumike kwa maslahi ya raia kuliko kuwatumikia familia zao ama vyama vyao, kwani wananchi wa Kongo kwa sasa wanahitaji mabadiliko nchini. Tshisekedi ameongeza kwamba kutaundwa kamati ya DDRR ambayo itasaidia kuwapokea wapiganaji kutoka makundi mbalimbali ya waasi kama vile Maimai na wengine kuingia katika jeshi iwapo watahitaji.
Un plan DDR clair doit être présenté dans les meilleurs délais avec indication de coûts y afférents, des stratégies et schémas.
Mpango wa DDRRR ulio sahihi unapashwa wakilishwa kwa haraka ukiwa na mambo yote ya mipango ya kuwarejesha wapiganaji katika maisha ya kawaida.
Rais Tshisekedi amefanya mkutano kabambi katika mji wa Bukavu ambao umewakusanya makamanda wa jeshi, wa polisi, baadhi ya mawaziri na vile waziri wa usalama.
Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a dit attendre la concrétisation des mesures prises et a exhorté les gouverneurs de province à œuvrer pour l'intérêt des populations tout en leur
Mheshimiwa Rais wa nchi amesema anasubiri utekelezaji wa hatua ambazo zimechukuliwa na kuomba magavana wa mikoa kutumikia wananchi pamoja na kuahidi uungwaji mkono, lakini amesisitiza kwamba amani na usalama ndiyo shabaha yake ya kwanza.
Haya yanafanyika masaa machache baada ya Tshisekedi kuzindua rasmi maabara muhimu katika mkoa wa Kivu ya Kusini ambayo itasaidia kuboresha kilimo eneo hili la maziwa makuu. Baada ya Bukavu, Tshisekedi anatembelea mji wa Beni unaoshuhudia machafuko ya kila mara
Ya rais ni usalama na social. Mumeweza kufata hotuba yake ambayo alifanya ku Nations Unies New York. Aliweza kurudilia mambo ya usalama na akasema hasa hasa Beni juu ya ADF.
na vile kukiwa matatizo ya ugonjwa wa Ebola. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.